Wakakatika katika jambo lao baina yao. Taqatta'a manake ni kukatika katika zaidi ya mara moja. Kiarabu kikiweka shadda katika kitendo kinaonesha ama takthir au takalluf, ndio mara nyingi, kama kule kwenye sura Yusuf iliposemwa waghallaqatil abwaba, akafunga funga milango. Sio waghallaqatil abwaba akafunga milango tu, ingekuwa waaghlaqatil abwaba. Waghallaqatil abwaba, akafunga funga milango. Sasa kufunga funga inawezekana ni kitu kimoja unakifunga sana mara nyingi, au vitu vingi unavifunga kwa pamoja. Wazee wa zamani, nakumbuka zamani kwenye redio kulikuwa kuna nyimbo moja inasema, mke wangu funga funga, twende zetu vijijini, vijiji vya ujamaa vina maisha mazuri. Funga funga maana funga kila kitu, usiache chochote kile. Kwa hivyo taqatta'u, wakakatika katika vipande vipande, si kipande kimoja, vipande viwili, vingi. Kwa hiyo shadda hapo lilbinai litakthiri, wakakatika katika vipande. Na hii maana yake nini? Jambo lao likakatika katika vipande baina yao, maana yake hawakubaki na msimamo mmoja. Huku nyuma alionyesha makafiri mbalimbali walipowapinga watu wema mbalimbali, lakini makafiri hawa pamoja na kuwapinga watu wema mbalimbali, na wao hawakusalimika katika kupinga kwao, wakakatika mapande mapande. Kwa hivyo ukafiri nao si wa aina moja, ingawa wote kimsingi ni ukafiri, lakini nao una mapande tofauti. Sasa katika hali ambayo haifurahishi hata kidogo ni pale ambapo tunajiona kuwa na sisi Waislamu sasa hivi tumekumbwa na watakata'u amrahum bainahum, na sisi jambo letu tumekatika vipande vipande vipande. Kila tukijaribu kusogezana pamoja, anakuja mtu mwingine anakata tena pande. Kwa hivyo tufanye kazi kubwa sana ya kutofanana na makafiri ambao wamekatika vipande vipande, na kwa sababu la wao lishaharibika, basi wanatamani na letu lifanyeje? Liharibike. Na ndio maana wanafanya bidii sana ya kutusambaratisha tusiwe wamoja katika yale mambo ambayo yanatuweka pamoja, sisi tusikae pamoja, tuangalie zaidi yale mambo yanayotutofautisha. Yaani badala ya kumwangalia mwenzako kwamba yeye ana kichwa na wewe una kichwa, unaangalia kwa kukoe kipara na wewe una nywele, hamwezi kukaa pamoja. Kwani nywele na kipara na kuwa nyote mna vichwa, lipi kubwa? Kubwa nyote mna vichwa, alikuwa kipara na mwenye nywele, nywele zinakaa kwenye kichwa na kipara kinakaa kwenye kichwa. Sasa mkae nyote mkiwa mna vichwa bila kujali kwamba mmoja ana nywele na mwingine ni kipara. Sasa sisi tunaangalia zile sehemu za utofauti tunazikuza kuliko zile sehemu za upamoja. Na wao walifika hapo, uzoefu unaonesha kuwa wao waligawika vipande vipande. Sasa na sisi tukienda huko itakuwa ndo yale aliyosema Mtume, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafata nyendo za wale waliokuwa kabla yenu. Basi watakata'u amrahum bainahum, wakakatika katika jambo lao baina yao, hawakuwa tena wamoja, kila mmoja akashika lake. Lakini Mwenyezi Mungu anaweka msisitizo, kullun ilaina rajiun, wote hao kwetu ni wenye kurudi, wakatike wasikatike, waungane wasiungane, lakini mwisho wote watarudi kwetu, kwa sababu sisi ndio tulioumba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watakaporudi tutawakusanya wote kwa pamoja na tofauti zao zote walizonazo, lakini tutawaambia nyinyi kwa namna yoyote ile ni makafiri, nyinyi kwa namna yoyote ile ni makafiri, mmemkataa Mungu. Waliosema hayupo, waliosema kuna wawili, waliosema kuna watatu, waliosema kuna zaidi ya watatu, wote kwa jumla ni makafiri. Aliyesema hakuna Mungu, komunisti au mulhidi yoyote aliyekataa kuwepo Mungu ni kafiri. Na aliyesema kuna wawili, Zadoshti, mmoja Mungu wa kheri, mmoja Mungu wa shari, mmoja mkali, mmoja mpole, mmoja baridi, mmoja moto, bado wao ni makafiri. Na wale waliosema kuna watatu, kuna Mwana, Roho Mtakatifu na Baba mwenyewe, bado wameingia katika kundi hilo hilo, kapu moja. Na wale wanaosema kuna wengi 360 kwa idadi ya siku za dunia, kila siku yuko wake maalumu, nao wameingia. Wale waliosema kuna saba tu kwa idadi ya wiki, wameingia. Alimradi kila mmoja amekuwa kafiri ndani ya kapu hilo moja kwa rangi tofauti. Sasa hata sisi Waislamu badala ya kujitizama hivyo, tukasema kwamba madhali tunamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, madhali tunamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja, madhali tunaamini Qur'ani mmoja, madhali tunakubaliana kibla chetu ni mmoja, ibada yetu ni swala, funga, zaka, hija na nyinginezo, Halafu hizi tofauti, huyu kafunga mikono, yule kaachia, yule katikisa kidole, sijui mkia wa mjusi, yule kaweka waipa ya gari, yule mwingine sijui katoa tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho, yule kafunga kifuani kama kola, mwingine kama tai, mwingine kafunga kibastola kwenye moyo, mwingine kafunga mkanda kwenye tumbo, lakini hawa wote ni kitu hiki kimoja ndani ya kapu hili moja, sote ni Waislamu. Na kwa upande wa pili tutakuwa tutazamane hivyo, kama ilivyokuwa makafiri wamekatika mapande mapande, basi sisi tuungane mapande yote, tuwe shati la Bahama au la madrafti, rangi mbalimbali, lakini zote zimo ndani ya shati moja. Kullun ilaina rajiun, wote hao kwetu watarejea. Kwa hivyo faman ya'mal min as-salihati, basi yoyote atakayetenda katika mambo mema, ndio min as-salihati, yale yenye maslahi kwake na kwa wenzake katika hii dunia, katika namna ambayo haimkasirishi Mwenyezi Mungu, ndio salihati. Zaka ni katika salihati, kwako ni jema na kwa anayepewa ni jema. Sadaka ni katika salihati, kwako ni jema na kwa anayepewa ni jema. Ndoa ni katika salihati, kwa sababu wewe unajistiri na wale unaomuoa unamstiri na familia unastiri, katika salihati. Yote yale ni mambo mema ya kutengeneza maisha haya duniani kwa maelewano, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia. Kwa hivyo salihati isichukuliwe kusali tu na kufunga, zinaingia katika salihati, lakini na salihati ni mambo mengi sana. Faman ya'mal, basi yoyote atakayetenda mina salihati, katika mema, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'mini wa yale anayoyatenda, anayafanya kwa imani. Hilo ndo sharti, sio utende mema halafu huna imani nayo, unaigaiga tu. Hatukukatazi, lakini kwa Mwenyezi Mungu huko kutakuwa hakuna malipo. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja Dar es Salaam, Kinondoni kule, yeye si Muislamu, lakini ikifika Ramadhani kama hivi anafunga. Nikamuuliza, kwa nini unafunga? Akasema mimi nafunga kwa sababu napenda kukaa na njaa, alafu ikifika magharibi vile vyakula vyenu vya nazi, maftari futari naviona raha, vitamu, nakula nakula, najisikia raha kabisa. Kwa hivyo yeye anaipenda saumu kwa sababu inampa njaa, halafu inampa hamu ya kula vyakula vizuri jioni. Si ya'malu mina salihati, huyo hatendi mambo mema, lakini wa huwa mu'minun, yeye ni muumini wa kile anachokifanya, au anafanya kwa hobi, kwa mapenzi tu? Hatumkatazi hata kidogo. Na mimi nilikuwa nikimpelekea futari, na yeye alichokuwa anafanya alikuwa anachangia. Nikaenda sokoni kununua muhogo, ndizi, nini, ananipa na pesa, ongezea hizi kama ni kitoweo, nazi, sijui nini. Kwa hivyo ile futari sio kwamba nampelekea tu bure, nampelekea na yeye anachangia ile futari inapikwa, lakini si muumini wala simkatazi, kwa sababu afya ina faida nyingi. Moja ni saumu ina faida nyingi ikiwemo afya. Sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Na yeye anaona raha vile, na raha ya kula, na alafu kwake ndo hakupikwi iftari wala vyakula vile havipikwi. Kwa hivyo anaviona raha zikipikwa ndizi mbivu, mzuzu au mkono wa tembo umekubali, nazi sawa sawa, anaona raha. Viazi vitamu, tambi, mihogo, majimbi, viazi vikuu kwa nyama hasa akivipata, oh, barabara. Unampelekea sahani moja tu, yeye anafurahi kabisa, anakula, anaona raha. Lakini tunasema hapa sharti wa huwa mu'minun. Sasa yeye ghairu mu'minin, basi fala kufrana lisaihi, basi hakutakuwa na kukanushwa kwa bidii yake, haitokanushwa juhudi yake, kwa sharti lakini awe wa huwa mu'minun, akafanya mema na hali ya kuwa mu'min, basi fala kufrana, haitokanushwa lisaihi, juhudi yake. Sa'i ni mbio kwa maana ya juhudi, juhudi zake hazitokanushwa, manake zitalipwa. Fala kufrana lisai. Na umeona neno kufr manake ni kukanusha. Kwa hivyo ikija kwenye imani manake kutokuamini, ikija kwenye ubinadamu kukanusha tu shukrani yake, kwamba kafanya mema halafu wewe hutaki kumlipa, basi nako ni kukufuru kwa maana ya kukanusha. Fala kufrana, basi hakuna kukanusha lisaihi, kwa bidii yake anayoifanya haitokanushwa, atalipwa, ndio maana yake. Kwa hivyo la msingi utende mema na hali ya kuwa ni mu'min. Waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, wa huwa faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, basi yoyote atakayetenda katika mema na hali ya kuwa ni mu'mini, anaamini kuwa yale ni mema na anatakiwa yatende kwa imani yake, fala kufrana lisaihi, Hakuna kukanushwa kwa juhudi yake, manake Mwenyezi Mungu anatambua juhudi zake hizo anazofanya. Na inaonekana wazi kwamba kutenda mema ni juhudi. Sa'i ikasema li sa'ihi. Kama hujafanya bidii huwezi kuyatenda mema. Mema si automatic. Kwamba wewe umekaa kitako kijana na nguvu zako, alafu unamuona mama mmoja mtu mzima anabeba mzigo umemwelemea, anakwenda nyumbani kwake, alafu wewe ukanyanyuke kumsaidia hivi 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 tu. Lazima iwe umeleleka, umefundwa, unaamini kwamba lile ni jambo jema na unajua anakwenda wapi. Mama, nikusaidie mzigo. Ah, basi mwanangu nishafika. Basi unapona tena, unarudi unakaa kitako. Ah, nimechoka kwa kweli, hebu nisaidie mpaka pale nyumba ya saba pale. Iwe ni jambo ambalo unalifanyia bidii. Pesa kuitoa ukampa mtu, hata kama ni salio kwako, ni bidii. Kama hujasema na moyo wako hutoi, kwa sababu unasema kuna kesho na kesho kutwa, nikifika nyumbani sijui kitazuka nini, ah, wacha nibaki nayo, haitoki. Kwa hivyo ili kuitoa lazima iwe bidii. Hata kuswali ni bidii, na kuna sala na sala. Kama sala alfajiri ni bidii ya kweli kweli, kama una bidii alfajiri huisali, na kila mmoja ana sala yake inayokuwa ngumu kwake. Kuna mwingine adhuhuri kwake ngumu, kuna mwingine alasiri kwake ngumu, kuna mwingine magharibi kwake ndio ngumu, kuna mwingine lishai kwake ndio ngumu. Alfajiri ngumu kwa wote, nataka nikwambie, alfajiri ni ngumu kwa wote, lakini zilizobakia ni ngumu kila mmoja kwa mazingira, lakini alfajiri ni ngumu kwa wote. Kwa hivyo ala kule hali pana bidii, pana bidii. Wa inna, na hakika sisi, lahu, kwake, katibuna, ni wenye kuandika. Yani kwake au kwa hicho kitendo anachokitenda sisi tunaandika. Kwa hivyo pia usidhani kuwa hakuna kumbukumbu zinazowekwa kwa vitendo vyako. Anakuthibitishia Mwenyezi Mungu, wa inna lahu lakatibuna, na hakika sisi kwa ajili yake yeye tunaandika. Vinakaa kwenye kumbukumbu. Fala kufrana lisaihi wa inna lahu lakatibun. Na hilo ndio kubwa zaidi, kwamba utayakuta yote, mpaka mtu mwingine atafedheka aseme mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kitabu daftari hili lina nini? Aliachi kubwa wala dogo, yote yamo, mpaka kukonyeza imo, mpaka flying kiss mwa kwa mbali imo, imeandikwa. Lakini mpaka ulipoondoa kijiti msikitini kisimchome mtu, pia utaikuta thawabu yake. Yote yameandikwa. Wa inna lahu lakatibun, mema na mabaya. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe na nyuso changamfu wakati tunapewa mafaili yetu insha Allah taala siku ya Kiyama, na haya tuyakute katika mema yetu ya siku ya leo na Ramadhani yote insha Allah. Hiyo aya ya 94. Aya ya 95, wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Aya hii ina maelezo kidogo. Wako makafiri waliokuwa hawaamini kabisa kuna kufufuliwa. Wasema mtu akifa ndo moja kwa moja, mpaka wakawa wanahoji aidha mitna wa kunna turaba au wa kunna turaban wa idhama man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Wanahoji kwa kejeli kabisa kwamba kufufuliwa hakuna. Lakini kuna wengine walikuwa wanakwenda tofauti, wanamtizama mtu kama kafa kifo kibaya, wasema huyu Mungu ndo basi, kama kafanya makosa ndo adhabu yake hii, hatorudishwa tena akahukumiwa chochote. Kama kapata ajali mbaya, wasema ndio ishakuwa kusamehewa makosa yake yote kwa sababu ile ajali mbaya aloipata. Na wengine walikuwa wanaamini kwamba kama itatokea mji au kijiji kimepata maafa au watu wameangamia, basi tena Mwenyezi Mungu harudishi tena wale. Kule anakuwa kama vile ajuari, hakuna hisabu. Ni kama vile umetengeneza mkate alafu umeharibika unautupa. Kwa hivyo Mungu kama pale kaharibikiwa tena, basi kile hakimo katika hisabu. Ukafiri nimekwambieni una mambo mengi na itikadi mbali mbali mbali, na zilikuwepo wakati huo katika baadhi ya maeneo. Sasa hii inajibu ile itikadi ya kusema kama kijiji au eneo limeangamizwa basi tena hao hawarudi kwa Mwenyezi Mungu, inakuwa kama ajuari, halijawa lile jambo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa haramun ala qaryatin ahlaknaha, na ni mwiko kwa kijiji chochote tulichokiangamiza, annahum la yarjiuna, kwamba wao hawatarudishwa tena. Si kweli.
Watarudishwa. Tumefahamiana vizuri hapa? Na ndio maana kwenye Bulughul Marami kule kaileta ile hadithi, Bibi Aisha akamuuliza Mtume sallam, manake Mtume sallam anasema kuna watu watalipiga vita Al-Kaaba mpaka wakifika katika eneo la juu linaitwa Baida, wataangamizwa wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Bibi Aisha akauliza, wakiangamizwa hao wote, sasa ndani ya mji kutakuwa na masoko na watu na nini, itakuwaje tena wale wengine walioangamizwa? Akasema wataangamizwa wote, lakini kila mmoja atafufuliwa kwa mujibu wa amali yake. Kwa hivyo hata kama watakuwa wameangamizwa, lakini watafufuliwa kwa amali zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa haramun, na ni mwiko. Na neno hili la haram la Kiarabu linatumika katika lugha kwa kukataa jambo. Iko haramu hii ya sheria kwamba hii ni marufuku, nao ni kukataa, lakini katika lugha vile vile haramu kukataa jambo. Ndio Mwarabu wakati mwingine hutumia neno hili akakatazwa kidogo, kusema haram kama nitasema na wewe mimi, yaani ni mwiko mie kusema na kusema haram kama uso wangu utauona kuja kwako kwa shida yote ile, maana keshakasirika. Anatumia neno haram maana mwiko, sitofanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa haramun ala qaryatin halakna, na ni mwiko kwa kijiji tulichokiangamiza, annahum la yarjiuna, kwamba wao hawatarejea. Hapana, watarejea. Hatta idha futihat yajuju wa majuju wa hum min kulli hadabin yansilun. Aya tunayokwenda nayo ya 96. Hatta, mpaka, idha futihat yajuju wa majuju, watakapofunguliwa hao Yajuju na Majuju. Inaonekana kuwa futihat, watakuwa wamefungwa Yajuju wa Majuju, kwa hivyo watakapofunguliwa. Neno hili Yajuju wa Majuju tunakutana nalo katika Suratul Kahfi, wayasalunaka an dhil qarnaini, Imekwenda qalu ya dhal qarnaini inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum qala atuni zubar alhadidi, mpaka mwisho. Kwa hivyo Yajuju wa Majuju wanaotajwa hapa ni wale waliotajwa katika Suratul Kahfi au hawa ni wengine? Wako wanazuoni wanasema kwa hili neno hatta idha futihat, mpaka watakapofunguliwa, ina maana wapo wamefungwa na kwamba itachukua muda alafu watafunguliwa. Kwa hivyo Yajuju wa Majuju hawa ndio wale wale waliotajwa katika Suratul Kahfi na wamefungiwa, na utafika wakati Mwenyezi Mungu atawafungua. Aliwafungia ni Dhulqarnaini. Maisha yote miaka ya nyuma wafasiri wa Qur'ani wamekwenda hivyo miaka na miaka, lakini wamepata sasa hivi changamoto kubwa. Wengine wameambiwa, hebu tuambieni wako wapi katika hii dunia, wamefungiwa wapi? Halafu wanakula nini kama wamefungiwa kwenye jabali hilo? Hawa ni viumbe hai, living things. Hewa gani wanatumia? Na kule aliwamwagia nini? Shaba. Atuni ufrigh alaihi qitra famasta'u an yadharuhu wamastata'u lahu naqaba, hawakuweza tena kuparamia wala kutoboa. Wamumu ndani wapi? Na wanakula nini? Wanaishi vipi? Wanazuoni wadadisi wa dunia leo na ukenda sana kwenye udadisi mara wengine wanakasirika. Unahoji hoji sana, haya mambo hayataki kuhojiwa, tukubali tu. Hatari. Sasa wako wanaosema ndio wale, na wako wanaosema hapa Yajuju wa Majuju watakuwa wengine, hawa wameandaliwa kwa ajili ya kiyama maalum, sio Yajuju wa Majuju wale waliowahi katika kipindi cha Dhulqarnaini ambaye wengi wanamsema ni Alexander the Great. Wengine wanasema Dhulqarnaini ni Alexander the Great katika historia. Wengine wanasema hapana, ni mtu mwingine aliyetawala mashariki na magharibi ya dunia. Lakini kwa vyovyote ni binadamu ambaye akatawala mashariki na magharibi ya dunia na akatengeneza taji lenye pembe mbili, akiamini kwamba dunia ni refu kama mkate wa boflo kutoka mashariki kwenda magharibi. Hakuamini kwamba kuna kaskazini na kusini. Na ndio maana safari zake zilitoka magharibi mashariki mpaka magharibi, basi hakwenda kwingineko. Na hawa ni Yajuju wa Majuju wengine. Na hii ndio tafsiri ambayo mimi naiamini zaidi kuliko ile ya kusema hawa ndio wale wale waliokuwa katika zama za Dhulqarnain. Hatta idha futihat Yajuju wa Majuju, mpaka watakapofunguliwa hawa Yajuju na Majuju. Na imeonekana Yajuju na Majuju ni viumbe ambao wako tofauti na binadamu katika mkao wao, lakini wanaweza kushambulia mara moja eneo wakaliharibu kwa haraka.
Na wanatiririka kwa wingi sana. Mithili yake ni mithili ya nzige. Nzige ni aina ya panzi, lakini panzi hawa ni tofauti na panzi wa kawaida. Wakiingia mahala penye majani au penye miti, penye mazao, wanashambulia ndani ya muda mfupi sana na wanaleta maangamizi makubwa sana. Kisayansi nzige wanasema ni mdudu ambaye msago wake wa chakula unakwenda haraka kama ile mashine ya kusagia ngano au kusagia nini mahindi. Si unatia mahindi yale yakisagwa unatoka unga. Kwa hivyo na wao wakila wanatoa kinyesi. Pale wanapokula ndio hapo hapo wanapotoa kinyesi kwa dakika hiyo hiyo. Havikai, vinapita tu paa, vinafyonzwa, vinavyotakiwa kubaki mwilini ni kile kilichofonzwa, matakataka na makapi yote yanatoka kwenye kinyesi. Na ndio maana wakivamia mahala, wakishambulia ndani ya dakika 5 ukenda we kazoe kinyesi, weshamaliza kazi. Ndio nzige walivyo. Na Yajuju wa Majuju nao wakiingia mahala, ikiwa ni jiwe, ikiwa ni chuma, ikiwa kitu gani, wao ni mara moja kuharibu. Sasa kule ndo Dhulqarnaini akasema chuma pamoja na rojo rojo la shaba, kwa sababu shaba ni ngumu, hawawezi kuitoboa kwa kesi ile ya kule. Kwa hivyo ni viumbe waangamizi, ni viumbe waangamizi. Wako katika umbile gani? Hayo ndio mambo ambayo hayajajulikana sana. Wako watu wanaweza kuwachora, kuwabuni, lakini vitabu vitakatifu havizungumzi sana taswira zao, vinazungumzia uwezo wao wa kuharibu. Wa hum min kulli hadabin, na kawaita hum kuonesha kwamba hawa ni viumbe wenye uhai na wenye utendaji. Wa hum, na wao, min kulli hadabin, kutoka kwenye kila muinuko, yansiluna, wanamiminika. Kutoka kwenye kila muinuko wanamiminika, yani wanatoka juu kwenye vilima wanashuka zao chini, wanaporomoka. Kila kwenye muinuko wanamiminika. Hadab ni kitu kilichoinuka. Hata kibiongo kwa Kiarabu kinaitwa hadab, na mtu akiwa na kibiongo anaitwa ahdab, kwa sababu sehemu ya mgongo wake nini? Kainuka. Mwanamke anakuwa hadba, kama alivyosema yule mshairi mashuhuri, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke, hata kama atakuwa na amani ya muda mrefu, iko siku atabebwa kwenye chombo chenye kibiongo, anakusudia jeneza. Na yale majeneza zamani yalikuwa yamefanya hivi, sio kama yetu sisi ya moja kwa moja, yamefanya kama mzunguko hivi juu pale. Kwa hivyo ala alatin hadbaa mahmulu, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmul. Kwa hiyo kibiongo, wa hum min kulli hadabin, na wao katika kila kibiongo, yani kila mwinuko, yansiluna, wanamiminika. Watakuwa wanamiminika kama maji kutoka sehemu za juu za milima, wanakuja zao kwenye mabonde na sehemu za tambarare kwa ajili ya huo uharibifu. Aya ya 97, waqtaraba alwa'du alhaq, na itakaribia ahadi ya Mwenyezi Mungu ya ukweli. Kwa hivyo inakuwa hii ni karibu na kiyama. Katika amarati saa, katika alama za saa ya kiyama ni pamoja na kuja Yajuju wa Majuj. Waqtaraba alwa'du alhaq, na itasogea ile ahadi ya kweli, itakaribia wakati wake. Fa idha hiya, basi tahamaki hayo, shakhisatun, yamekodoka, absaru, macho, alladhina kafaru, ya wale waliokufuru. Fa idha hiya, idha inaitwa alfujaia, idha ya kushtukizia. Kiwazee wa zamani sema basi tahamaki au mara ghafla, mara ghafla. Fa idha hiya, mara ghafla hayo, shakhisatun, yamekodoka, yametoka yote nje, kodo, absaru, macho, alladhina kafaru, wale waliokufuru. Do kawasema makafiri watakodoka macho, yani macho yatawatoka kwa kuona jamaa hawa wanaporomoka kutoka kila mahala. Lile lililoahidiwa limesemwa kule tukalikanusha. Muislamu hatoshughulika sana, au mtu aliyekuwa na imani kamili atajua kwamba ndio kiyama, lakini hatoingia fazaha kubwa. Utaona huko mbele ziko aya zinazungumzia habari za fazaha za namna hiyo. Manake kafiri lazima awe na fazaha. Kwanza hakutegemea kama kitatokea kiyama, lakini pili kwake si kizuri hata kidogo, anajijua alivyo. Kwa hivyo lazima Afedheke. Ni sawa sawa na mtoto mwanafunzi ambaye hadurusu masomo yake vizuri, alafu siku kaingia asubuhi darasani kakambwa, haya madaftari wekeni kule na mikoba yenu, testi, jaribio leo. Kila mmoja aliokuwa hafanyi vizuri masomo anaomba kwenda chooni. Mwalimu, nataka kwenda kujisaidia. Kitamtoka, si cha kumtoka, kitamtoka, kwa sababu hakujiandaa, hayuko katika utaratibu. Tumefahamiana vizuri hapo? Au sawa sawa na mtu kaingia hoteli na ni mlafi, kaagiza vyakula kamaliza, anatakiwa kulipa, anatazama mfukoni, kumbe pochi watu washachomoa Dar es Salaam. Hey, yeah. Ataniamini nani hapa mimi? Fadhaa yake inakuwa kubwa. Kwa hivyo atakuwa na hali mbaya ya kisaikolojia. Fa idha hiya, basi tahamaki au ghafla au mara hayo, shakhisatun, yamekodoka, yametoka nje, absaru, macho, alladhina kafaru, ya wale waliokufuru. Watasema hivi, ya wailana, ole wetu sisi, tumekwisha. Kad kunna fi ghaflatin, tulikuwa katika ghafiliko, min hadha, na jambo hili hatulitii maanani kabisa, tumelidharau. Ya wailana, maneno haya ya wailana, ya waili ukiwa peke yako, ya wailana ukiwa na wenzako, ni maneno ya kusikitikia jambo ambalo ni la hatari na linakuja mbele yako na huna uwezo wa kulizuia. Wailun likulli humazatin, wailun likulli afakin athim, ole wake, ya wailana, ole wetu sisi. Na wako wengine katika Kiswahili wanasema wele wetu. Wale watu wa Pemba wengine wanasema weleo jini nkoma, weleo gego, Weleo, ole wako, ole. Ole manake ni neno la tahadhari na neno la kitisho, na likitumika kwa a ola manake ona, ola manake ona, na hiyo inatumika sana katika lahaja na baadhi ya lugha za pwani ya Tanzania bara. Ola, lola, rora inatumika kwa maana ya kuona. Lakini ole wetu sisi, wele wetu sisi, kad kunna, hakika tulikuwa fi ghaflatin min hadha, katika ghafiliko na jambo hili, hatukulitilia maanani hili jambo la kiyama. Sasa ndo hili limetokea. Bal kunna dhalimin, tena tulikuwa madhalim. Hii bal inaongeza zaidi, ile bal hapa inaongeza lile la mbele ndio kubwa kuliko la nini, la mwanzo. Bal kunna, tena tulikuwa sisi dhalimina, madhalim. Watu wa Mombasa na hata baadhi ya watu wa Tanga wanaitafsiri hivyo, bali sisi tulikuwa madhalim. Vile vile tulikuwa bali inatumika na leta maana hiyo hiyo. Aliimba yule mtu wa Tanga akasema, bali tajikaba nifilie mbali. Yani bali maana yake tena nitakalolifanya huko mbele litakuwa kubwa kuliko lile la mwanzo. Bal kunna dhalimina, tena tulikuwa madhalimu sisi, tunamdhulumu Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha. Inatumika kwamba inna dhulma la, inna shirka la dhulmun adhim, tunadhulumu sisi kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Manake hatumpi haki yake. Sio manake kwa Mwenyezi Mungu anapungukiwa kitu ana ikitumika hiyo manake kwamba inna shirka la dhulmun adhim, yaani wakati mwingine inakuja tunajidhulumu wenyewe kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, dhulma katika vitendo vya kila siku tukifanya, na inaonesha wazi kwamba dhulma ni kosa kubwa sana, mpaka wanalitaja hawa kwa kuliainisha wakati washajua kuwa wanakwenda motoni. Dhulma ya kiitikadi na dhulma ya kivitendo. Dhulma ya kiitikadi ni kuabudu asiyekuwa Allah, kumshirikisha Allah, ni dhulma za kiitikadi hizo, na ziko za aina yake mbalimbali. Na dhulma ya vitendo zote ni kubwa sana, na wanazisema kuwa hizi ni sababu. Mwenyezi Mungu anawaambia wao wanapapatika, lakini Mwenyezi Mungu anazungumza kwa utulivu zaidi. Na wengine wanasema malaika ndio anayesema kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, na wengine wanasema anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu katika wafasiri itakavyokuwa. Lakini la msingi wataambiwa hivi, innakum wama taabuduna min dunillahi, hakika nyinyi na mnavyoviabudu dhidi ya Mwenyezi Mungu, hasabu jahannama, changarawe za moto wa jahannam. Hasabu ni changarawe, mawe magumu ndio hasab. An yursila alaikum hasiba, Kukurushieni, kukutumieni nyinyi changarawe. Changarawe ni mawe magumu magumu, huku kwetu yanapatikana zaidi kwenye ufukwe wa bahari, lakini wao Waarabu hata majangwani unaweza kuikuta changarawe ukafikiri kiazi mbatata. Bonge la changarawe si la mchezo, sipo changarawe. Na nyingine wanajengea nyumba wao, zinakuwa ni sehemu ya ujenzi wa nyumba. Siku hizi hata picha, watu picha kubwa hivi wanatia frame alafu wanaweka changarawe pengine pembeni umwa ukombe za pwani zile, Kila mmoja na namna yake. Basi akasema innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam, hakika nyinyi na mnavyoviabudu zile Mwenyezi Mungu ni changarawe za motoni. Ndo kule waquduha nnasu wal hijara. Kwa hivyo nyinyi mtakwenda kuingia motoni. Antum, nyinyi, laha, kwenye hiyo jahannama, wariduna, mtaingia, mtauendea moto wa jahannam. Antum laha wariduna, nyinyi huo moto wa jahannam au hiyo.